Ndugu zangu Waislamu, Ikulu si kafe kwamba utakwenda kunywa kahawa ukitaka. Wanaokwenda kule huwa kuna ajenda inayopeleka kule au kuna lengo, na huwezi ukaenda mpaka upate mwito. Tumefahamiana Waislamu? Huwezi ukaenda kule mpaka upate mwito. Mimi nimeitwa kwa lipi? Nimeitwa kwa kuwa mimi ni sheikh, nende nikatoe mawaidha Ikulu kule? Mimi sijaitwa kuwa ni sheikh nikaende nikatoe mawaidha Ikulu, abadan. Je, mimi nimeitwa kuwa ni mmoja mwakilishi wa chama kinachoongoza Kenya kisiasa? Kwa mimi nimeitwa kule? Mimi nimeitwa kule, sijaitwa kwa hayo, wala pia sijaitwa kwamba mimi nimeakilisha Waislamu. Mtajieni nyinyi hapa, nina chama gani cha Kiislamu mimi nimekuwa ni amiri wenu hata muanze kusema amekwenda kuuza Waislamu, amekwenda kuuza dini? Mimi ni Yusuf Abdo, ni mwananchi wa Kenya. Mkitaka kujua mimi ni nani katika masala ya vyeo, ni chairman wa AQ with Youth. Tumeanzisha kwa haraka kusaidia vijana, lakini mimi nimeitwa kule kama munshid. Mimi kando na vyote alivyonipa Mungu, mimi ni munshid. Mungu amenipa vipaji, nimetaka nivitumie kwa kuitumikia dini yake. Mimi kwangu anashid sio hobi, kwangu anashid ni wasila min wasaili da'wa. Wenye kukubaliana na hili ni sawa, wasiokubaliana ndio kawaida, watu watofautiane. Mimi silazimishi mtu akubali kwamba anashidi ni wasila wala akubali kwamba anashidi ni sawa, lakini mimi atahadda na challenge mtu aniletee kaul ya maulama ya ijma kwamba wanazuoni wameafikiana wote anashidi ni haram. Mtu aniletee, atahadda, challenge na wapo mafi. Leo tuko baina ya wanaoona kuwa ni mubah, bali wengi wanaona ni mubah. Ikhtilafu iliyoko baina alulama, hal tuweke vinanda au tusiweke? Lakini anashid aqwalu ulama zimejaa, sitaki kuchukua muda kueleza hukumu yake, lakini mimi mujue nimeitwa kama munshid. Kwa nini nimeitwa? Sikizeni Waislamu, msiumbishwe na maneno ya social media na wale wanaotaka kwenda mbio kuangusha watu daraja zao. Mimi nina miaka 42, niko hapa mwananchi wa Kenya. Mbona mshaniona kwenda Ikulu? Tukio ambalo limetokea ni mgeni yuwaja kutoka Tanzania. Mgeni mwenyewe ni rais wa Jamhuri ya Tanzania. Ilikuwa apokelewe yule mama kikawaida kama wanavyopokelewa marais wengine. Na kawaida nyinyi mwajua pale huwa ni sege nege, wenyewe wanasema sege nege, pale huwa ni hivyo, ni taarabu. Na nyinyi mwajua nyimbo za taarabu huimbwa vipi, ni Lingala, ni mengine mengi. Vijana wa Kiislamu walio kule waliliomba hili kwamba huyu anayekuja hafanani na yale ambao labda yatafanyiwa, hamutupi sisi fursa tukafanya mambo. Huyu mama kwa kuwa yeye ni Muislamu au si Muislamu? Au si Muislamu? Huyu mama ambaye ni Muislamu hamutupi nafasi tukayafanya mambo akayafurahia zaidi. Tumewapa ruhusa, fanyeni. Mgeni akija, jamani, hupokelewa. La kupokelewa mgeni kwa nyimbo, la kupokelewa mgeni kwa mashairi ni mambo toka jadi, ni mambo toka zamani na mpaka leo yaendelea. Sasa atafutwa nani kule atakayekwenda kutoa maneno mazuri ambayo yatakuwa ni badala ya ndombolo na lingala na tarabu? Nijibuni nyinyi ni nani? Sheikh Yusuf ni mwanzilishi wa anashid za Kiswahili East Africa. Ama tuwaite munshiduna wa Kiarabu waje mtumbuize kwa lugha ya Kiarabu? Sasa ikiwa munshid anaimba hapa Kenya kwa lugha ya Kiswahili ni Sheikh Yusuf, na Sheikh Yusuf msisahau kuwa ni munshid na ni daia, na daia siku zote huwa macho yake ameyafungua, akipata fursa ndogo ya kuweza kufikisha ujumbe haiachi. Sikuweza kuiacha hiyo fursa, nimeingia ndani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nimemtangaza Mungu na Mtume na birrul walidain, na nimetoa na kalima ya kuwanasihi viongozi, ila hamjaiona bado hiyo kalima katika social media. Sijui kama wataileta wailete, wataangalia maslaha yao ni yapi, lakini nimewakumbusha. Kwangu ni fakhri na namshukuru Allah azza wa jal kuwa amenipa fursa kuweza kuzungumza na marais wawili kwa wakati mmoja. Mimi ni daia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ni kufanya jambo lifaavyo kufanywa. Hikma ni kufanya jambo lenye kufanana na mahali. Hikma ni kufanya jambo likawa lile jambo limenasibiana na ule wakati. Hikma ni kufanya jambo likafana. Hikma ni kutumia ukali pafapo ukali. Hikma ni kutumia upole pafapo upole. Hikma ni kuweka kila kitu mahali pake. Hiyo ndiyo hikma. Ni siku gani mwatarajiwa nyinyi kuna shekhe atapigiwa simu, njoo tukukusanyie mawaziri na marais uje utolewe mawaidha? Jiulizeni ile swali. Lakini mimi nimepata fursa, nimepenya, nimeitwa kama munshid, nikaitumia ile fursa, na wanaosikiliza nashidi zangu ambao kwao ni haramu, najua hata wasikilizi kama wao hupinga tu, lakini wanaozisikiliza wajua message zangu pale ndani. Ni kama vile natoa mawaidha. Tuko duniani kulingania dini ya Waislamu kwa walio duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Haya ndio maneno ya nashidi yangu na haya ndio niliyoyaimba. Wallah, ningesimama pale nikasema tuko duniani kuwalingania dini ya Uislamu kwa walio ulimwenguni kwenye iliyo kwenye Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Amini. Waislamu kama hamkufurahia hilo, wallahi hamfurahi kwa lolote lingine. Lakini sababu sikuzungumza kwa sauti, nimeitia sauti, tuko duniani kulingania. Semeni leo nitolewe msikitini, sababu nimeimba msikitini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Waislamu niwaulize, hivi mungefurahia kama angeletwa ndombolo kumpokea Mama Samia pale? Ndiyo furaha yenu? Ndiyo furaha yenu mungeona pale watu walewa? Ndiyo furaha yenu pale mungeona watu wakatisha? Wallahi tunamshukuru Rais, heshima aliyowapa Waislamu kwa wenye kuelewa, maana wengine hata ukiwaeleza hawaelewi. Heshima ya kwamba sisi tumetambua huyu mama ni nani, tumetambua yanayofanana na yeye, tumewapeni fursa, fanyeni mtakavyo, mama huyu afurahi. Ikhtilat ndio hoja ya wengine. Nini maana ikhtilat? Shida iliyoko leo kubwa, watu hawataki kufungua mabongo, wanaona dini imeishia kwa watu fulani. Wakishakusikiliza moja mbili tatu, hufunga kifuniko akili zao, wakaona hii ndiyo dini, watakaloliona tofauti si dini. Uislamu ni mkubwa zaidi yangu na wewe, zaidi ya dola zote. Someni wanazuoni wazungumza ikhtilat ni nini. Ikhtilat ya wanaume na wanawake ni mchanganyiko ulioingiliana unaopelekea watu kugusana. Hiyo ndio ikhtilat. Lakini kama ni ikhtilat kuwepo mahali waume na wake, wamekuwepo waume na wake kwenye msikiti wa Mtume na hakuna pazia. Mtume asalisha mbele wanaume, watoto na wanawake. Mtume ametoa muhadhara kuwatolea wanawake, hamna pazia, akiegemea kwenye mgongo wa Bilal. Kuwepo wanawake mahali. Dini yetu ni dini inayokwenda sambamba na mwanadamu alivyo, ni dini ya sahali, ni dini nyepesi. Mtume wetu Muhammad alikuwa akienda sokoni kwenda kufanya da'wa ya qaum, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Niambieni nyinyi, kule sokoni kule hakuna wanawake? Sokoni hakuna wanawake Waislamu? Wewe leo huendi markiti kununua vitu, hakuna wanawake? Wewe hupandi matatu leo, hakuna wanawake? Huendi hoteli ukanywa kahawa wewe, Huambia watu bwana mimi nimeingia hapa siingie mwanamke. Wengine huniambia angalia waliokuwa wanasafu. Kwani sisi tumekwenda kwenye futari ya dola ya Kiislamu kule? Ilikuwa mwataka mpaka watu mambo yao ya kibinafsi tuwaambie wavesheni nguo hawa kwanza hivyo? Ama ilikuwa mwatakaje Waislamu? Oh, nishafahamu ulikuwa mwataka nikifika pale nianze tu innal ladhina kafaru biayati llahi, hivyo sio, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ndio hikma katika da'wa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mimi kwangu wallahi ni fakhr, na kwa kila Muislamu mwenye sharaf na anayejua hali tunaoishi leo na ulimwengu wa leo, kwake ni sharaf kila Muislamu mwenye imani yake, ila wale wachache sana ambao ni watu hawajielewi, hao kwao wataliona lile ni baya. Isitoshe ndugu zangu, na kauli nimefundishwa na shekhe wangu Salim Galkan, alinifundisha na ikaniathiri kwenye maisha yangu. Aliniambia, huna haja ya kutaka kujieleza wewe ni nani, wanaokuheshimu hawahitaji hilo, wanaokuheshimu na wanaokutambua hawahitaji hilo, licha kwa mema yako na ukateleza waweza kukupa udhuru. Na wale ambao hawakupendi hata ukawafanyia nini watabaki hawakupendi. Hata ningeenda pale nikasoma Qur'ani safu mzima ingekuwa pia si sawa. Wallahi nawapia Mwenyezi Mungu, hata ningesoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho pale pia wallahi ingekuwa si sawa. Waislamu, subhanallah, watu wakwambia mmekwenda kupewa pesa kule. Tumepewa pesa ndio. Si mmeona nyote tumetuzwa. Kuna makosa watu kutuzwa? Mwajua kwamba hadia katika Uislamu yakubalika kwa Muislamu na si kwa Muislamu. Ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu atueleza Mtume alikubali hadia. Alikubali hadia kutoka kwa mushrikin, alikubali hadia kutoka kwa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara. Sasa mimi kupewa hadia ama mlikuwa mnataka nikipewe? Nimuulize yule mama kwa sikioni, hii ya riba ama ya itokana na nini? Si haramu hii? Kuna mambo shengine tukiyafanya sisi twajichekesha. Mimi niwaulize swali moja. Hii klipu nikiitoa ikisikizwa na wengine nikichekesha, na wauliza nyinyi, tuisambaze hii ama tusiisambaze? Hii hutuba yangu, haya maneno yangu ya mwisho, wallahi nawapia kwa wengine wakisikia ni aibu kwetu. Aibu. Hata fursa mkipewa hamjui kuitumia. Yaani wanaonilaumu mimi Waislamu. Leo ilikuwa tusikilize upande wao wakisema kwa nini iwe hivi kwenye serikali hii, kwenye ikulu. Sisi ilikuwa tushukuru tuseme alhamdulillah, lakini sisi ndo tulaumu, twatoa na vihoja vihoja vidogo vidogo. Nendeni mkaulize maulama kwanza, kisha ndo mzungumze. Nafikiri message mimi nimeifikisha, na message hii wallahi sijawalenga wale ambao tayari msimamo wao ni dhidi yangu. Yeye ni munshid, mimi nitaendelea kuimba nashid, tutapambana huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya kuyazungumza ilikuwa sitaki kuzungumza, lakini wale watu wangu wa karibu wanaonipenda, Sheikh, kwa kweli kuna watu wengi wa kufuata wewe, lakini hili limeleta utata, nizungumzie kidogo. Nimezungumza kwa ajili hiyo, wallahu yashhad, lakini nilikuwa sina haja hata kumjibu mtu yoyote. Najua nilichokifanya. Nimefanya anashidi leo ijulikaniwe dunia nzima, na lengo langu litatimia hapa. Maana mimi lengo la kuweka anashid angalau kupunguzike ugonjwa tulionao wa music katika jamii zetu. Kama wewe furaha yako ni kufanywa event hapa, aitwe fulani, sitakuwataja majina, fulani na fulani wenye kutoka dola zozote waje wafanye watoto wetu wa kike wakatishe viuno hapa, ndivyo mnavyotaka, basi nilaumuni mimi kwa kuleta nashid hapa. Lakini mimi lengo langu ni kwamba hata zile event zetu, wale wageni wetu wanaokuja kutembea hapa na wengine, kuweze kutumika maneno kama haya yenye maadili, maneno mazuri, yenye dawa, yenye mafunzo. Ndilo lengo, na naona kweli ndoto imetimia. So kwangu mimi ni fakhar na namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna nililolifanya ambalo nimekosea, muliambiwa lini nyinyi kwa mimi ni mtume? Kuna lolote mmeliona kwamba hili lakini ilikuwa lini nyinyi mliambiwa kwa mimi ni mtume? Mimi si mwanadamu? Sasa ikiwa wewe utafuta mazuri yote yangu kwa kosa moja, tukuiteje? Sallu wa sallimu ala rasulillah.
يلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا زين الشهور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور.
Na kulingania msamaha wako, naomba jalia, naomba jalia. Nimerudi kwako na kulingania msamaha wako, naomba jalia, naomba jalia. Nimerudi kwako na kulingania msamaha wako, naomba jalia, naomba jalia. Makosa ya siri nalokutendea na yalo dhahiri Mola yakuelea, yote nimekiri kwako natubia, Rabbi nisitiri sitayarudia. Nimerudi kwako.
Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam.
Karibia mama wa imani, Rais Samia. Karibu mgeni uliyetujia, tumo furahani kututembelea, amani nyumbani kwako karibia, amani nyumbani kwako karibia, mama wa imani, Rais Samia.
Twapaswa kujua hizi nchi mbili zina historia.
Tokea awali mambo ni mamoya, kwa hali na mali ni kitu kimoya.
Basi tafadhali kuyashikilia, nyote ni wawili tunatarajia.
Tutafika mbali katika dunia, na sisi kikweli tutajivunia.
Karibu mgeni uliyetujia, tumo furahani kututembelea, hapa ni nyumbani kwako karibia, mama wa imani, Rais Samia Rahamani, ni wewe muweza na vitu Nchi mbili zina historia, na imani Rais Samia. Twamaliza sasa, tuombeni mwezi wa kufunza wema Ramadhani. Salama au njema afya, ubarikiwe babangu, uokoe ulimwengu. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe babangu, uokoe ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia.
Lakini kwanza kabisa nataka nimshukuru kakaangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kunialika kuitembelea Kenya. Aidha, kwa niaba ya ujumbe
Iwe penzi, iwe hubi, kuliko pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia.
We celebrate our neighborhood. Thank you so much. Thank you.
You are watching KITV, Deen for all.